Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Ameweza bwana kuona video ya Taraji akiwa anazungumza na NILLAN pamoja na Tiffah kupitia simu, video call, wakizungumza Kiingereza. Unaona bwana, Taraji tunafahamu ndo binti pekee, mtoto pekee ambaye wakijaga wale watoto kutoka South Africa, NILLAN pamoja na Tiffah au mtoto kutoka Kenya NJ, basi Taraji waga ni mtu wa kwanza kabisa kwenda pale na kucheza na wageni. Unaona bwana, na kucheza na wageni, kuongea na wageni. Yani Taraji ndo waga kiaminio kwamba mtoto pekee ambaye waga na wakarimu wageni wakija ni Taraji. Sasa kuna video hapa ambayo Esma Platnumz bwana akaweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram, kwenye Insta story, huyu Taraji akiwa anazungumza na Tiffah pamoja na NILLAN, na watu wamecheka sana Kiingereza cha Taraji, wanaona kama Taraji hajui Kiingereza na nini, lakini jamani, angelikuwa hajui asingekuwa hata anaenda kuzungumza nao wakija Bongo. Maanake angekuwa anasikia kwamba wamekuja, anachenga kabisa hata kwenda huko kuwaona. Lakini kuna video hapa bwana ameposti, watu wanamcheka kwamba bwana wewe hajui Kiingereza. Tuangalie jamani hiyo video.
Okay, stop it.
My screen is glitching. You guys should definitely go downstairs because we can hear each other.
Watu na ndugu zao jamani wanaongea.
I hope at December you come.
And you.
Why?
Taraji, you have 10K, right?
Yeah.
Are you a noob?
Nope.
Wait, you have Robux.
Me?
Yeah.
Yeah.
I found Taraji.
You find me.
Yeah.
Who found me?
Wait, Taraji. Ah.
You find me.
But now you can play with Taraji. And me, I can join you.
You
Then I see Taraji.
Okay.
Yes.
Yes.
I'm turning on my screen.
Oh, no, I'm not turning on my screen.
Yeah, say it.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona hapo Esma anasema kwamba hawa ndugu wanapendana sana. Kwamba bwana Taraji, NILLAN pamoja na Tiffah wanapendana sana. Juma Lokole akaja akasema kwamba watoto wanatema cheche hawa. Kizungu jamani, mtatuzaririsha. Watoto wanatema cheche hawa. Kizungu jamani, vizungu jamani, mtatuzaririsha. Huyu akaja akasema cheche za ya no ma we mi. Huyu akaja akasema cheche anamwaga NILLAN, lakini huyo Taraji anamwaga maji. Kwa sababu kwamba tafadhali shule anayosoma Taraji ongezeni bidii, hali ni mbaya sana. Shule anayosoma Taraji ongezeni bidii, hali ni mbaya sana. Huyu akaja akasema Taraji naye anajitahidi bwana, mimi tu na ukubwa wangu huu sielewi NILLAN anaongea nini na nimefika hadi university. Sasa Taraji kwa elimu na mazingira yetu bado kadogo, hadi akifika miaka 5 hivi atakuwa ananyosha. Yakaja akasema kwamba ila anaishi South Africa ambako mtu anaongea hiyo lugha, lakini Taraji anaishi mazingira yapi? Haijalishi anaongea na watoto, anaongea na mtoto mchanga au wa chekechea, wale ni lugha yao ya kila siku, lakini Taraji lugha ambayo anaiongea shuleni tu, akirudi nyumbani anaongea Kiswahili. Huyo akaja akasema kwamba ila wao wanaishi South Africa, si unajua watoto 24/7 ni Kiingereza, lakini Taraji mama Mswahili, bibi Mswahili, mashangazi, maanko Juma Lokole wa Swahili, shuleni tu ndo anaongea Kiingereza, alafu yuko darasa la pili, sijui la tatu, bado anahitaji, bado Taraji atakuwa amejitahidi tu. Kasa kwamba Juma Lokole, mbona Taraji anaongea Kiingereza cha kuyumbayumba sana? Kasa kwamba jamani, msimfanyie mtoto hivyo, mtoto wetu jamani. Kasa kwamba Juma, kuna habari mbona huposti maiwi? Mwingine akaja akasema Juma, tunasikia umepigwa marufuku kuchangia msikiti kwa sababu ya upinde.
Bwana mwingine pia akaja akasema kwamba yes, oh, no, me, no, ehehehe, Kiingereza wewe. Pia akaja akasema kwamba kwa hiyo Tanzania there is no English lessons. Huyu mwingine pia akaja akasema na ukumbuke anasoma international school mwenzangu. Pia akaja akasema ya me ya me ya. Pia akaja akasema hao watoto hata baba yao wanamtoaga jasho, Kiingereza fulani hivi cha kulaza ulimi. Uwi. Kwamba bwana hao watoto hata baba yao Diamond Platnumz wanamtoaga jasho. Kiingereza fulani hivi cha kulaza ulimi. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kumwaibisha mtoto mimi sitaki aisee, ningesubiri ajue vizuri. So hapa anasema ye right, kama angekuwa ndo Esma Platnumz kumwaibisha mtoto asingetaka. Angesubiria akue vizuri then ndo haya mambo akawa anafanyaje? Akawa anaposti. Mwingine pia akaja akasema kwamba yeah no me. Kwa sababu kwamba shida ni haelewi wanachokisema. Kwa sababu kwamba du hadi aibu jamani. Kwa sababu kwamba tatizo huyu kichwa akishaingizwa uswahilini na kukatika mauno. Kwamba bwana shida huyu mtoto kashaingizwa uswahilini na kukatika mauno. Yakaja akasema Taraji Kibonge. Kwa sababu kwamba ukitaka kujua utata wa hao madogo kwenye ngeli unaambiwa muulize baba yao Diamond Platnumz. Unaambiwa kuna muda mwamba anakwepa maongezi, kumbe anaogopa Kiingereza. Kwamba bwana watoto ukitaka ujue shida yao, utata wao katika swala zima la kuongea Kiingereza, Diamond Platnumz ndo anaujua vizuri kwamba kuna muda Diamond Platnumz anakwepa kuongea nao kwa sababu ya Kiingereza. Kwa sababu kwamba Kiingereza kumbe ndo kirahisi hivyo. Ya mi ya no ya. Huyu akaja akasema kwamba huna lolote mbwa wewe. Mwingine pia akaja akasema wao wana Kiingereza cha South Africa, yeye anaongea vizuri. Mwingine pia akaja akasema Kiingereza bro, Kiingereza. Kwa sababu kwamba anafanana sana na Khadija Kopa kuliko Zuchu. Tu mtoto anafanana sana na Khadija Kopa kuliko Zuchu anavyofanana na mama yake Khadija Kopa. Mwingine pia akaja akasema kwamba basi mama Taraji na bibi yake hapo ndio wanaona kaweza, kumbe bado sana, kwa vile wenyewe Watandale ni mbumbumbo. Kwamba bwana hapo mama Taraji Esma Platnumz pamoja na bibi yake Taraji, mama Dangote, mama D, mama Simba, mama Munyama. Hapo anaona mtoto wao kaweza kweli kweli. Kwa sababu kwamba ila hapo hapo utamcheka Taraji, utasema anasema no, yes, no, no, wakati kuna watu wengine hapa hawajui hata nini anaambiwa. Mwingine akaja akasema kwamba yani Watanzania bwana, hawa wanao comment vicheko humu usikute hawaelewi chochote. Huyu akaja akasema kama mimi ndo kabisa hakuna ninachokielewa. Kwa sababu kwamba you find me. Yeah, no, yeah. Kwa sababu kwamba yeah, no, what? Kwa sababu kwamba kuna Kiingereza alafu na Kiingereza. Akaja akasema kwamba ukijua Kiingereza bwana, yani ni shwa shwa shwa. Alafu mnaoponda Taraji wa watu kwamba anaungaunga, yes anaungaunga, but at least she know how to speak, na anajua more kwa sababu ya shule anayosoma. Tofauti yake yeye na hawa watoto wa Zanzibar Boss Lady ni kwamba yeye akienda shule anaongea Kiingereza, lakini akirudi home ana asilimia kubwa anakutana na Waswahili wenzake. Hao wazazi wake wao wanaongea Kiingereza kwamba lakini hao wazazi Boss Lady wao wanaongea Kiingereza wakiwa shuleni, lakini pia wanaongea Kiingereza wakiwa majumbani kwao. Wakirudi home ni Kiingereza, mfanyakazi Kiingereza. So ni lazima wajue kuongea sana Kiingereza kuliko Taraji. Of course. Mwingine pia akaja akasema kwa hiyo wote mnao comment kwamba hamjasikia hicho kikozi au? Mwingine pia akaja akasema kwamba Kibonge yupo vizuri kumbe, kwa sababu kwamba upendo juu ya upendo. Bwana, weka comment yako hapo chini sida petano, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi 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 zaidi.